Mrefu, tushatumika kwa muda mrefu bure, tushadhalilishwa kwa muda mrefu pasipo na sababu zozote. Sasa tuingie njiani kwa ajili ya kutafuta utu wetu.
Mashaka moja kwa moja kabla ya mapinduzi, mtu asikudanganye. Sasa hivi tuna raha, tuna shida. Na aliyekuwa anasema sasa hivi hakuna raha, hakuna maendeleo ni wale wapinzani wa.
Mimi nawaambia wajukuu zangu, maana wapo hivi sasa hapo. Hapo kabla ya mapinduzi hapa nyewe ilikuwa hivi sasa nyewe tukigomelewa milango, maana sisi tukivutwa
Mapinduzi baba, nishaolewa lakini sijawa hivi na chuchu ni msimama.
Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM katika wilaya Chake Chake walitumia fursa ya maadhimisho ya siku ya kilele cha miaka 57 Mapinduzi kwa kuwatembelea wazee na kuwajulia hali katika maeneo mbalimbali katika wilaya Chake Chake. Vijana hao wamesema lengo la ziara yao hiyo ni kuwajulia hali kwa kuelewa umuhimu wao katika ujenzi wa taifa.
Hii leo adhimu sana tarehe 12 Januari 2021 ambayo ni siku ya Mapinduzi. Tumefanya hivyo ili ni jambo gani? Na sisi vijana tunatakiwa tuwe wabunifu, na ubunifu ndo kama huu katika kuyaenzi na kuyalinda mapinduzi matukufu ya mwaka 64. Tumefanya haya ili kusudi kupata kujifunza zaidi, kwa sababu licha ya kwamba sisi vijana mapinduzi hatukuyaona wala hatukuyashuhudia, lakini tumeyasoma madarasani, haikutosha. Tumeona kwa vile wapo wazee wetu ambao walishuhudia, kwa sababu kitu cha kuambiwa na cha kuona kabisa mtu kukuhadisia ambaye kaona ni mambo mawili tofauti. Ndio maana sisi vijana wa wilaya Chake Chake wana CCM tukaona kwamba ni vyema na ni busara kwanza kuwaenzi hawa wazee. Ndio maana tukaamua kupita nyumba, mtaa, mguu kwa mguu katika kuwaona hawa wazee na kuwafariji. Lakini la pili, kupata machache kutoka kwao. Na ni kweli tumejifunza mengi sana, kwa sababu tumepata ile picha nadharia nzima ya yale mapinduzi yalivyokuwa mwaka 64. Na sisi kama vijana tunasema kwamba kweli ipo haja ya kuendeleza na kuyatunza mapinduzi yetu.
Sisi kama umoja wa vijana wilaya Chake Chake tuliona ipo haja, kwani mapinduzi ni mapinduzi. Mapinduzi tunayosikia sisi vijana ni mapinduzi ya redioni, mapinduzi ya TVni, mapinduzi vile vile ya vijiweni. Tukaamuru, tukakaa kama tekelezaji ya wilaya, tukasema kwa nini watu wameenda kuadhimisha, kwa nini sisi tusiende kwa wazee kupata baraka? Na tukajua mapinduzi ni nini, na tukajua mapinduzi ni kwa ajili gani na kwa nini imepinduliwa serikali hii. Na tulipohisi hapo, sisi kama viongozi, nikasema basi umoja wa vijana ipo haja tutoke tuende kwa wazee tusome kile ambao kwamba tunakisikia kwenye redio, kwenye TV, lakini kwenye kijiwe.
Vijana hao wamesema wazee hao ni dira tosha kwao kwa kuthibitisha yale walioyasoma darasani, ambapo wazee hao walipata nafasi ya kusimulia jinsi walivyoyafahamu mapinduzi na kuachia usia vijana.
Sisi mapinduzi kwa kweli tunafahamu kidogo, japokuwa hatukuwafahamu siku ya vita, lakini tunafahamu hapo nyuma yalipotokea. Mapinduzi kwanza ndio yaliyotugomboa sisi wa Afrika, wa Zanzibari. Kabla ya mapinduzi hapa sisi tulikuwa tuna hali mbaya sana. Sisi hapa petu vitongoji palikuwa na Waarabu wakitoka Nkanjuni wakija wakilima hapo Mfuba hapo, walikuwa watu wakilima kwa kutoa kodi. Lakini baada ya mapinduzi tunashukuru mpaka hivi sasa ardhi hali ni mali ya serikali alivyotangaza Mheshimiwa Rais wa mwanzo, na wakapewa watu maeka. Sasa tuko huru, tunalima bila bugdha. Kwa hivyo tunahisi hivi sasa kama mimi nawaambia wajukuu zangu, maana wapo hivi sasa hapo. Hapo kabla ya mapinduzi hapa nyewe ilikuwa hivi sasa nyewe tukigomelewa milango, maana sisi tukivuta mashikio hapo palikuwa na vyama wenzetu tukivuta mashikio, si kwa kuwa tukisema kwamba tieni shimoni. Sasa muwe msimamo mmoja, musikie katika suala zima la kuenzi mapinduzi yetu.
Tuenzi mapinduzi yetu kwa sababu njia aliyotugomboa tukawa hivi sasa tuko huru. Mimi nikawa naletewa mashine hii nikawa nazungumza, ilikuwa sipati tama mashine hii, nilikuwa nikijikamua hivi.
Na furaha yangu kubwa ni kwamba kuweza kuja mkatuuliza una umri wa miaka mingapi na pia ilikuwa vipi. Naamini wengi hamjui kweli, hamfanyi maswala, ili swala si rahisi kujua. Mnaweza kujua pengine 64 mwisho mwisho, baadhi, sio wote. Lakini kwa ufupi, mimi ni Juma Omar Khamisi, mzaliwa wa Ole Chake, lakini hapa ninahamia tu kwa muda mrefu niko. Umri wangu nimezaliwa, nafikiri kipindi kile nilikuwa na umri wa miaka 25 au na kitu kidogo hivi mapinduzi yalipokuja, na ndio pale pale nilipo joint na shughuli nyingine za kazi. Rudi nyuma kidogo, Mawio sina haja ku oh, basi unaambia ati wewe unishughulisha ati mimi naona labda.
Wewe tuendelee. Naam, tuendelee.
Kwanza nikitaka nieleze ili vijana nyinyi mfahamu ilivyo. Mapinduzi yaliletwa kwa sababu maalum. Sababu moja wapo ya mapinduzi ni dhulma. Dhulma ilitendeka, ilikuwa haina kiasi, kwa sababu ilifika hadi akija mtu kama umekwenda ofisini kwa mfano, umekabidhiwa bao kukaa au kiti, basi ikiwa wewe ikionekana rangi yako rangi ya chura, basi akitokea bwana atoka mkanjuni, basi wewe utaondoka pale akaye. Hii ni unyonge, huu ni udhalifu. Lakini kwa bahati nzuri na kwa sababu watu walikuwa hilo jambo walifika time wakalichoka, wakasema sasa kwa popote na sisi tufanye kitu ili kuweka utu wetu katika hali nzuri, kwa sababu tushatumwa kwa
Siku ile ya mapinduzi tulikuwa tusikia mnong'ono mnong'ono tu ndani kwamba huenda ikawa leo ni mapinduzi, na kwa ukweli yalifanyika kistahi sana, maanake hatukujua kama kweli kutapinduliwa, sababu si ilikuwa hatuna chochote, hakuna lolote.
Kimbia nikuwa pale pale tu. Mie baba natumika tangu enzi ya Mzee Karume mpaka nafika hapa. Wasikia? Natumika mwanatojo, tukivunja kujua mwanatojo wakujua eh? Tukivunja mibale ile tunaivunja sie mibale ile tukipanda mpunga mwanatojo, unaelewa? Mpaka tunafika tunatumikia tu serikali yetu. Tunafika wapi huko kina Bimbuke, kama mwajua hamwajua.
Asante sana.
Mama, tunaomba upokee hichi kidogo chetu sisi vijana wa CCM kutoka wilaya Chake Chake, tunakukabidhi kama ni ishara ya maadhimisho ya miaka 57 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Pembeni ya kulima na nyundo ni wafanya kazi.
Pembeni wakulima na nyundo ni wafanya kazi.
Idumu fikira za wenye
Ni mtu wa pili wa mgambo kwa mstari wa mbele kutembea na Okello Pemba nzima hapa, yaani kwa ile furaha yangu.
Mlikuwa mnafanyaje na
Okello tulikuwa tunasafisha
Mnasafisha nini?
masazo ya Waarabu wale waliokuwa hawana adabu, ukilia mkwaju wakati ule.
Hebu tuambie kidogo kile ambacho unakikumbuka pale ambacho mlikuwa mnakifanya na Okello.
Ilikuwa Okello akitangaza mambo kama mapinduzi, kuwa ni halali mapinduzi. Tulikuwa ndio mengi alikuwa akitamani, tukenda kila kijiji kama vile tulivyokuwa na mikutano yetu ya kampeni, tukivitembea vijiji vyote vya Pemba, sisi ikiwa tuma volunteer wakati ule wa mwanzo.
Je, katibu wa vijana wa CCM wilaya Chake Chake ana wito gani kwa wananchi na taasisi mbalimbali nchini?
Kama katibu wa vijana wilaya Chake Chake, ni katibu wa vijana wote Si wa chama gani wala si wa siasa gani, tunawaomba mashirika na matajiri watusaidie umoja wa vijana, tukiwa na shughuli yoyote watuunge mkono, kwani tutakachokifanya ni cha jamii, sio cha chama.
Tumefanikiwa sana tu tokea tulipoanza ziara yetu. Tumeanzia vitongoji tukamalizia Wesha, tukakutana na wazee wa chama na wana mapinduzi, na wamefurahi sana kuwatembelea. Tunaambia vijana na wao, tunaambia vijana wahamasike na kuyafanya haya ambayo kwamba tulioyafanya siku ya leo.
Walifanikiwa kuwaona wazee na kuweza kuwafariji. Hii ni hatua muhimu sana katika kuwaenzi wazee ambao walikuwa ni waasisi wa mapinduzi yetu hapa Zanzibar. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.